Well, Tanasha Donna Oketch, Mama NJ, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, aumiza watu vichwa baada ya kutoonekana kwenye Instagram page yake kwa muda wa wiki sasa. Well, wataalamu wa mambo wamefuatilia na tumeona kwamba ni muda mrefu sasa hayupo kwenye mitandao, especially Instagram hajaposti chochote kile, ni wiki sasa imekata, lakini pia hata Insta story yake ana siku ya nne hajaweka kitu chochote. Maswali mengi sana kwa mashabiki, especially wale ambao walikuwa wanamfuatilia sana. Unajua level ambayo amefikia sasa hivi Tanasha Donna, followers yao 2 million ni watu wengi sana, kiasi cha kwamba kila mmoja akiamka kabla ya kulala muda wowote anatamani kuingia kwenye Instagram page yake Tanasha kuona ni kitu gani amekifanya. Ukizingatia ameshaingia kwenye game wa mziki, unaona, au wanafanya mambo ya mziki, kwao ni lazima kila mara uwe active, kila muda uweze kuposti ili watu wasikusahau. Sasa jambo hili limeumiza sana watu vichwa na lina watu wengi sana wanajiuliza maswali kwamba where is Tanasha? Tanasha amepotelea wapi? Ni kitu gani ambacho kimemfanya asionekane kwenye mitandao? Je, ni tatizo ama ni maamuzi? Well, niko hapa kushirikisha ama kukujuza mawili matatu kuhusiana na hiki kitu cha Tanasha kutokuonekana kwenye Instagram page yake kwa muda wa wiki na kutokuposti chochote hata kwenye Insta story yake kwa muda wa siku 4 sasa, kitu ambacho si kawaida kwake na hatujakizoea. Tutajadiliana hapa mawili matatu, then uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako uko vipi. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi nyingi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia endelea kulike na kushare, washirikishe wenzako kile ambacho unaona ni vema na wao kukipata. Na si kawaida yetu kukupa vitu vibovu, mara nyingi huwa tunakuletea update nyingi mbalimbali za kijanja kuhusiana na burudani kadha wa kadha ambazo tunakuwa tumezipokea kwa muda huo. Sasa Tanasha Donna kapotea mtandaoni, ni ghafla sana, ndani ya siku 7 bila kuposti na siku 4 bila kuonekana ama kuonyesha chochote kwenye Insta story yake. Na nimekwambia level za Tanasha Donna si mtu wa kukaa kimya sasa hivi, na maana anapokaa kimya jua kuna kitu ambacho kinaweza kikafanya nini, jua kuna kitu labda ambacho kipo sawa, ndo wasiwasi ambao wanaopata watu wengi. And the last time kuzungumziwa Tanasha Donna kwenye mitandao ni baada ya kama sikosei yule Vera Sidika, well, of course mwanamitindo wa kutoka huko nchini Kenya, baada ya Huda kumnyambua sana Instagram baada ya kufikisha ile 2 million, kumwambia kwamba oh, namba sio kitu, hizo namba zinakutengenezea pesa sijui nini. Tukamwona Tanasha Donna akawa kimya sana, watu walitamani hata Tanasha Donna hawezi kuongea chochote na mambo mengine kama hayo. Sasa huenda kile kitu kimemsababisha apate kidogo mshtuko, aamue kukaa out of mitandao kwa muda ama ni vipi, mimi I don't know, lakini ndio iko kitu ambacho nimeona nikushirikishe. And of course kila mmoja amekuwa na maswali juu ya hili jambo, unaona, juu ya hili jambo kwamba ni kwa nini Tanasha Donna amepotea ghafla. And nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo alishasema kwenye mitandao kwamba ye mwenyewe unakumbuka kwenye mwaka mpya alisema atajitahidi uwezekanavyo, yani huu mwaka aweze kujiweka mbali kabisa na mitandao. Sasa watu walikuwa wanajua labda mbali na kimitandao, kwa sababu yeye mwenyewe alishasema mziki wake ndio utakaompa kiki, wala sio kiki nyingine, unaona. Kwa maana ya kwamba angefanya wonders zaidi kwenye mziki wake ndio kimemfanya kitu azungumziwe zaidi, sio drama drama, ndio kitu ambacho tulimuelewa zaidi. Lakini sasa hivi haonekani chochote, sio kiki, sio drama, sio mziki, haposti kitu chochote, unaona. Alisema atajitahidi iwezekanavyo aweze kujiweka mbali na kabisa na mitandao. Sasa swali la wengi ni kwamba wewe ni msanii, unavyojiweka mbali na mtandao unawatengenezea picha gani mashabiki zako wanaokufuatilia na wanaopenda kukuona mara kwa mara, unaona? Lakini pia kwa namna moja ama nyingine hizi ni dalili za maisha ya Tanasha Donna kwamba anaweza kuishi kwenye hali yoyote ile na anaweza kuishi bila mtandao, mbali ama tofauti na mastaa wengine tunaowafahamu hapa Bongo, lakini na nchi nyingine wanakuwa ni kitu kigumu sana. Hivi unadhani ni rahisi kwa mtu kama Zari ama Hamisa Mobetto kukaa bila mtandao kabisa, kuamua tu kabisa kujiweka out of mtandao, yani asionekane, asiposti chochote kile, au kuweka maisha yao private? Kusema kweli kwa Zari ndio ameonyesha.
Kabisa ile hali ya kushindwa kabisa zoezi hilo, kwa sababu mengi sana anayapitia kutokana na show off zake ama maisha yake ya mtandao, lakini hakomi na hachoki. Umeona mapovu mengi sana, anatukanwa sana, anafanya nini sana, lakini ni mtu ambaye hachoki, bado anaonyesha kuendelea na maisha yake ama lifestyle yake ambayo anaipenda yeye afanye. Sasa ni kitu ambacho kweli kabisa watu wengine tunaweza tukasema kwa upande mwingine wanaweza waka appreciate kwamba kumbe Tanasha she can do hata kama asipokuwa akiwa nje ya mtandao, lakini kama yuko nje ya mtandao tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye muziki wake, tujue Tanasha amefanya kitu gani. Au unajua ni wasiwasi mwingi kitokea tu hata wewe leo mtu amekutafuta kwenye simu yako hujapatikana siku nzima, lazima atakuwa na wasiwasi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sembuse wiki nzima kwamba wewe upatikane tu, yani uonekane hata mitandaoni, simu upokee, ufanye. Sisemi kwamba Tanasha simu zake hazipokelewi ama hazipatikani, lakini kuna ile fulani via wasiwasi juu ya mwenzako ambaye ulikuwa unamfuatilia, mwenzako ambaye unampenda, marafiki yako manini, kutokuonekana kwenye mtandao kwa muda kama huu, alafu si jambo zuri hasa katika career yake na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile hatuwezi kujua kwa upande mwingine kwamba ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka awe nje ya mtandao. Najua atakapokuja siku yoyote anaweza kalielezea ili kwa njia yoyote ya kimaandishi ama kwa kuongea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kusema kweli hii inasababisha mashabiki wa misi. Lakini hatuwezi kujua, labda yupo kambini, kuna kitu ambacho anakitengeneza kwamba ile akija tu basi aje kwa kishindo cha ajabu, kwa speed ya 5G, kwamba awe anazungumziwa yeye. Tunajua kuna ile kukaa kimya, alafu ukija huko wewe ndo una make trending, wewe ndo una make headline. Kwa hiyo huenda Tanasha Donna amejificha, yuko machimbo huko, yuko chimbo ama yupo kambini, kuna kitu ambacho anakitengeneza ama anatuandalia kwa ajili ya kutupatia. Hivyo akaona ni vema nikae kimya, watu wasione maneno bali waone vitendo. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Tanasha huko alipo jamani, aweze kutujia na jambo zuri sana. Lakini swali ambalo najiuliza sana, hivi ni rahisi kweli kwa celebrity yoyote kukaa mbali na mtandao? Yani kwa mfano kama Zari ama Hamisa kukaa kabisa bila mtandao, unaona kabisa ni vitu ambavyo ni vigumu. Je, Tanasha amewezaje? Na hii ni dalili kabisa kwamba anaweza kuishi maisha yake tofauti kabisa bila mitandao. Lakini je, kwenye kazi yake haitompatia shida? Wewe unahisi ni kwa nini amepata 2 million followers? Ni kwa sababu ya maisha yake haya haya na mziki wake huu huu ndio unamfanya aweze. Sasa anavyojiweka hivyo mbali, ina maana kuna vitu vingi vinaweza vikampata, japo hatuwezi kujua, labda kuna jambo ambalo analifanya huko nje ili aweze kuja kutuonyesha. Yani hataki makelele kabisa kuhusiana na hilo jambo ambalo analitengeneza. Kwa hiyo yote mema, ngoja tusubiri. Najua mashabiki wana wasiwasi sana, sasa mashabiki wa Tanasha na mambo mengine kama hayo, lakini tunajua vile kwamba tuamini kwamba kuna baya lolote ambalo halijampata, na siku akija basi tumpokee tena na tuamini kwamba atatujia na kitu kizuri. Labda yupo huko anatuandalia kitu kizuri, wewe kama shabiki yake uweze kufurahi zaidi, na maana hata hizo siku 7 alizokaa kimya kwako wewe utaziona si kitu kwa kile kitu ambacho atakutujia nacho. Anyway, mtazamo wako ni upi na wewe? Je, umemiss Tanasha ama unahisi ni kwa nini amekaa kimya? Na je, kwa staili hii unahisi anaweza kuishi maisha bila mtandao? Uta drop comment yako niambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell, lakini pia usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati.